Kusisitiza kama wataalamu walivyotuambia, na mama zetu na nyinyi mwe sauti ya kuwasemea. Pamoja na uchafuzi wa mazingira, athari kubwa ni afya zao. Mama kama tulivyoambiwa na inafahamika, akipika muda saa 1 kwenye moshi ni sawa na kuvuta sigara 300. Hii ni hatari kubwa sana. Anaweza akaathirika yeye, akaathirika na kama atakuwa anakuwa na ujauzito. Kwa hiyo mimi niombe tuzingatie na tusaidiane kupeleka nishati mbadala kwenye maeneo yetu, na hasa sisi wabunge tukianza kuonesha mifano kwa wananchi wetu ni namna gani wanaweza kupikia nishati ambayo iko salama na wao wakanini. Lakini ile kamati ya mazingira ambayo nafikiri inashirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara kuendelea kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama, uchafuzi wa kutumia kuni katika kambi zetu za wakimbizi. Bado kuni zinaharibu mazingira, na utafiti umeonyesha mlima Kilimanjaro unapoteza barafu yake kutokana na miti kukatwa mkoa wa Pwani, miti kukatwa Dar es Salaam na miti kukatwa Tanga. Ile hewa ya moto badala ya kupozwa na miti inakwenda kwenye mlima Kilimanjaro. Mlima ule ukiishiwa na barafu, hatutakuwa na utalii tena ambao wananchi wageni wanakuja kwenye taifa letu.
Semina hii ya leo inatuambia kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa zaidi kuliko hii tuliyokuwa nayo mwanzoni. Kwa hiyo niwaombe kwa umuhimu wa jambo hili, sisi nishati Wizara ya Nishati kule na nini tumeanza kupiga piga kelele hizo, lakini sasa kauli, sauti iwe kubwa, ituhusishe sisi wote kuona umuhimu wa kuendelea kuthamini chombo hiki, kwa sababu kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa zaidi. Na kwa maana hiyo hiyo nishajiishe hapa leo kwamba walipokuwa wakizungumza hapa walikuwa wanasema tulikuwa kwenye maonyesho ya Nane Nane, tulikuwa kwenye maonyesho ya saba. Hapana, jambo hili kubwa lazima liwe na eventi yake inayojitegemea. Kwa hiyo rai yangu kwenu, waheshimiwa wabunge wenzangu, tulichukue jambo hili, tulisemee kwa nguvu kubwa, kwa umoja wetu, ili tuweze kupata matarajio yale ambayo wote tunayatarajia.
Katika mwaka huu wa fedha kama walivyoeleza, pamoja na programu za REA kule na TPDC kwenda kule Mtwara na Lindi, kwa bajeti ya 2020/23 mkoa wa Dar es Salaam na Pwani tumetenga bilioni 5 za kusambaza gesi. Kwa upatikanaji wa fedha hizo katika bajeti hii, mkoa wa Dar es Salaam na Pwani pia wananchi watapata gesi ya natural gas.
Serikali kwa kutambua kwamba kuna madhara makubwa ya kuendelea kutumia nishati ambayo sio salama, imekuja na mpango maalum wa kuwezesha upatikanaji wa nishati bora ya kupikia vijijini. Huo mpango ni sehemu ya Rural Energy Master Plan ambao kwa Kiingereza unajulikana kama Clean Energy Action Plan. Katika mpango huo kuna maeneo kadhaa ya kipaumbele. Moja ni kujenga ufahamu hasa kwa wananchi kuhusu upatikanaji na kuwahamasisha matumizi ya bidhaa na teknolojia za nishati bora vijijini. Wapo watu wengine hawafahamu sasa hivi kwamba kuna jiko hata la mkaa au la umeme ambao kama ulikuwa unatumia nishati kwa kupikia mlo mmoja, ungeweza kutumia nishati hiyo kupikia mlo zaidi ya mara moja. Kwa hilo tutawajengea ufahamu kuhusu upatikanaji na kuhamasisha pia matumizi yake. Hii tutawalenga zaidi wananchi.